Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe uje ufuatilie aibu zao, Allah hataki. Mwenyezi Mungu anasema watu wote wanasamehewa madhambi yao illa almujahirin, kullu nnasi muafa, wote wote Mungu anawasamehe dhambi zao wakitubu, isipokuwa wale wenye kufanya mambo yao dhahir shahir. Ni wepi yao? Mtume anasema mwenye kufanya mambo usiku, siku ya pili akenda akayaeleza kwa watu wengine. Haya mambo ni mengi, anafanya mambo alafu hatosheki kufanya yeye, ana rafiki zake kijiweni, anakwenda kumwambia bwana, jana mambo yalikuwa hivi na vile. Mwanamke yule bwana hivi na vile, hivi na vile, watu wote wanamjua. Au sio kusema tu. Leo ndugu zangu, kuna mambo machafu, watu wana hizi simu zao wanategeshea, wanafanya maovu na machafu, alafu wanachukua moving camera, anaandaa picha maalum, alafu anawarushia watu wengine. Imefika hadi hiyo kwamba nioneni au muoneni fulani. Kweli wewe unakuwa mtu wa kustahiki kuhurumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawaonyesha umma na watu wote, angalieni fulani anavyofanya machafu, muangalieni fulani anavyofanyiwa machafu. Na wewe unazo katika simu yako, na wewe unampasia mwenzako kwamba mimi bwana napenda kheri sana, sitaki kheri hii ibakie kwangu, tuchukua na wewe, na yule mwingine chukua, na mwingine chukua, na mwingine chukua. Mitaani kote imeenea na watu wanazo mpaka humu sasa hivi hapa tukisema bwana kaa hapo mmoja, pekua simu hizi za watu. Usiogope, hatupekui, tunasema tu. Utakuta hayo mambo ni kweli watu wanayo, wanatamata, wanaenjoy, unafurahi, wewe unafurahia machafu. Mwenyezi Mungu anasema, anasemaje Mwenyezi Mungu katika Qur'an? Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim, wale ambao wanapenda yaenee machafu kwa waumini wana adhabu kali. Ina maana ukiwa nazo wewe unapenda. Wale wanaopenda machafu yaenee kwa waumini wana adhabu kali. Hawa wanapenda, sikwambii wanaofanya, wanaopenda tu kwamba unaenjoy, unasema niletee bwana ile CD fulani na fulani na fulani, niletee, unaenjoy na wewe unaisukuma kwa watu wengine, unaipeleka kwa watu wengine. Mwambie mtu usinitumie vitu hivyo. Pofuka macho yako peke yako, angalia mwenyewe vitu hivyo. Ndio maana leo imekuwa tabu, hata qul huwallah kuhifadhiwa haihifadhi mtu tabu, wiki nzima anang'ang'ana kuhifadhi qul huwallah, haingii. Itaingiaje? Memory card yako umesha distract na mambo kama hayo machafu, uovu. Vijana, mtu anasema mimi akili haifanyi kazi. Itafanyaje kazi? Wewe umeinamia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila aina ya machafu yote unayo kwenye simu yako. Basi zile aurati za watu usizifuatilie. Usifuatilie aibu za watu, tosheka na aibu zako. Imam Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanaka la tadhkur bihi awrata mri'in fakulluka awrat walinnasi alsunu wa aynuka in abdat ilayka masawi'aha fasunha wa qul ya aynu linnasi a'yunu wa ashir bima'rufin wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu. Ukitaka kuishi vizuri na watu, idha aradta an tahya salima min al-adha, umesalimika, hudhuka mawfurun wa irdhuka sayyinun, lisanak, huu ulimi wako, la tadhkur bihi aurata mri, usimtukane mtu, usitaje aibu za watu. Fakulluka aurat, kwa sababu ukitaja aibu za watu wewe mzima ni aibu, wewe wote kuanzia ukucha mpaka unywele mwanadamu ni aibu. Sasa unataka watu wageukie aibu zako? Taja zako tu. Unaweza ukazitangaza aibu zako kwa watu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsik, ukitaka kutaja aibu za watu taja za kwako. Ina maana wewe hujawahi kumkosea Mungu hata siku moja, hujawahi kuasi, hujawahi kufanya machafu yoyote. Vipi unaweza ukasimama ukaanza kutaja taja aibu za watu wengine? Za kwako. Kulluka aurat linnasi alsunu, na watu wana ndimi za kusema. Wa ainuka, na macho yako, in abdat ilaika masawi, akikuonyesha aibu za watu, fasunha, yazuie macho yako. Waqul, yaambie, ya ainu, e jicho, linnasi ayunu, na watu pia wanayo macho, usifikiri wewe peke yako tu upo, na watu wana macho mengine wanakuona. Waashir bima'ruf, kana watu kwa vizuri.
Wasamih man i'tada, msamehe anayekufanyia uadui. Wafariq, farikiana na watu, walakin billati hiya ahsanu, lakini kwa njia nzuri. Kwa hiyo msidhaniane mabaya wala msichunguzane. Usichunguze siku zote. Huyu namuona amebeba chupa ile kubwa kiasi, ina nini mule ndani? Hiyo ndio kuchunguza. Unatakia nini? Muna gongo mule, muna nini? Sio kazi yako. Umepewa kazi hiyo wewe? Wama ursilu alaihim hafidhin, wala hamkutumwa kwenda kufanya muraqaba. Mungu ana watu wake wenyewe, kiraman katibina ya'lamuna ma tafalu, wanajua. Na wewe umechukua kazi yao, unataka kujua kila kitu. Naam. Na vile vile tizama vizuri Mwenyezi Mungu hili jambo. Hata wakati wa ukhalifa Saidna Umar alimpata bwana mmoja katika thabila la Thaqafi, mlevi, analewa usiku. Kawaida yake anatembelea watu, akasikia sauti za walevi ndani ya nyumba, akajua nikigonga mlango atakimbia, kwa sababu pombe ni haramu na watanijua. Kwa hiyo akaparamia ukuta, akashtukizia yuko mbele yao. Bwana yule na rafiki zake akawa hawana la kusema, red handed, glasi ziko mikononi mwao, wanalewa. Akamwambia mnalewa? Yule Thaqafi akasema mimi nimefahamu kwamba nimekosa mimi na wenzangu, lakini kama sisi tumekosea kosa moja, wewe utakuwa na makosa matatu. Makosa gani? Akamwambia kwanza, wewe umeingia kwa ukutani, umeparamia, na Mungu anasema ingieni majumba katika milango yake, waatul buyuta min abwabiha. Sasa mlango gani umepitia Umar wewe? Alafu ulipoingia hapa hujatusalimia, na wewe ni Muislamu na sisi japo tunalewa, lakini sisi ni Waislamu wenzako, ungetupa salamu. Alafu wewe umetufanyia sisi tajassus, umetuchunguza. Man alladhi akhbaraka annana nashrab awahyun ba'da Muhammad? Umepata wahi wewe kama Muhammad kwamba tunalewa? Nani alikwambia tunalewa? Si umetuchunguza mpaka ukajua tuko hapa? Umejuaje? Omar anasema ni kweli, tumelewa kweli, lakini tumekosea kweli. Hatusemi kama hatuna dhambi, lakini na wewe unayo madhambi yako. Tajassus, tajassus, tajassus. Hata kama watu unajua wanafanya machafu, kuwafanyia tajassus. Ukiona jambo baya ni juu yako kuwaelekeza watu na kuwakanya. Ukiona akhlaq zisizokuwa nzuri kwa watu ni juu yako kuwaelekeza na kuwapa alternative kama Muislamu, kuamrisha mema na kukataza maovu, sio kuwachunguza, sio kufuatilia aibu zao na kuwakashifu, wala sio kuwasengenya. Maana aya hizi zimezungumzia watu unaoishi nao na watu waliokuwa mbali nawe. Wale unaoishi nao, la yaskhar qaumun min qaumin, usiwadharau. Huenda wenye kuwadharau wakawa si bora, wale wenye kudharauliwa wakawa bora. Ama walio mbali, wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msiwasengenye wenzenu, maadamu wenyewe hawapo, mkawa mnazungumza habari zao, wenyewe wakizisikia wanaona vibaya. Hizi zote ni taalimu za Kiislamu, huwezi kuzipata isipokuwa katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Kama ingekuwa jamii inaishi Kiislamu, haya makelele, zogo, tafrani, iziki na vitu kama hivi vinavyotokea katika mitaa yetu wala visingekuwepo, visingekuwepo kabisa. Lakini watu wanaishi biduni alislam, wanaishi maisha wanayoishi wao, alislam fi jiha wa hum fi jihatin ukhra. Uislamu uko kule na wao wako kwengine. Uislamu bwana sio Uislamu wa mtu asitosheke sema bwana mi maadamu namsalia Mungu wangu nikitukana watu mitaani, nikiiba, nikizini, nikifanyaje. La, Uislamu ni salama kwa watu wote. Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kwa hiyo mtu apate kufahamu kwamba kubaguana kitabaka, kinasaba, kikabila ni vitu ambavyo Mtume amevikataa, na amenena Mtume katika hadithi akasema kuna mambo manne watu wangu hawatoyaacha, nayo ni mambo ya kijahilia: alfakhru fil ahsab wat-ta'nu fil ansab walistisqa'u bin nujum wan-niyahatu 'ala almayyit. Kujifakhirisha kwa tabia, kujifakhirisha kwa kabila, kuumbuana kwa nasaba, kuomba mizimu au nyota, kuomba mvua, kuomboleza maiti wakati wa kufa. Mtu amekufa akaomboleza mpaka akasema maneno mabaya. Haya mambo Mtume anasema ni katika ujahilia. Mtu kujifakhirisha na kabila yake sio kitu cha Kiislamu. Mtume Alikuwa na watu wake, makabila matukufu, lakini angalia Uislamu walivyoukataa ilikuwaje. La amruka mal insanu illa ibnu dinihi fala tatruki taqwa ittikalan ala an-nasab laqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa qad khutta bishirki an-nasibu Abu Lahab. Abu Lahab ni mmoja katika watu wenye kabila tukufu sana, kwa sababu Abu Lahab ni anaitwa Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nazar ibn Mu'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim. Angalia nasaba yake Abu Lahab. Lakini unasoma Suratul Lahab siku zote, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Imemfaa nini kabila yake, ukoo wake? Yeye na mtume nasaba moja, ni ami wa mtume Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, yeye ni Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib, yeye na Abdullah babake mtume ndugu. Lakini haikumfalia kitu kwa sababu hakuwa na iman, alikuwa kafiri, hakuwa na tauhid. Bilal ibn Rabah, akina Salman al-Farisi, Suhaib ar-Rumi wakawa bora kuliko. Na Mwenyezi Mungu akalizungumza ili katika Suratul Hujurat akasema, ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kwa baba mmoja na mama mmoja, Adam na Hawa. Tumekuumbeni kutokana kwa baba na mama. Waja'alnakum shu'uban, tumekujalieni mataifa, wa qabaila, na makabila mbalimbali. Sio dalili ya ubora, litaarafu, mpate kujuana, mtumie vizuri rasilimali zenu. Wenye petroli mtumie vizuri petroli zenu, mkiziacha zikiibiwa na watu wengine shauri yenu. Wenye madini na mali na vito na mito na miti na nini, kila watu Mungu amewapa. Litaarafu inna akramakum, lakini mbora wenu inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, ni yule mcha Mungu, si chochote kingine kinachomfanya mtu akawa mbora. Haya maneno yako wazi, na maneno aloondokea nayo Mtume katika hija ya mwisho, akasimama pale walipokuwa wakisimama Waarabu mabedui wakajifakharisha, kana abi fulan yut'imu at-ta'am yusqi al-hajij yafalu kadha, akiwasifu wazee wake. Pale pale Mtume akaambiwa na Mwenyezi Mungu, fa idha qadaytum manasikakum fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, kama mlivyokuwa mkitaja wazazi wenu, hapa mtajeni Mungu. Kisha Mtume akatoa khutba akasemaje? La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Hakuna ubora wa mweusi juu ya mweupe au mweupe juu ya mweusi au mwekundu kwa aliyekuwa mweupe isipokuwa kwa ucha Mungu. Nyote mmetokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Vipi tena zije fikra mtu amwite mwenzake mtumwa au mtu amwite nani? Sayyidina Umar akamwita yule kijana akamwambia, anta ibnul akramin, wewe ndo mtoto wa waheshimiwa? Akaambia ndio. Akaambia yule umempiga bakora ngapi? Mmempiga bakora kadhaa. Akaambia khudhi saut wadrib bihi ibn al-akramin, chukua kiboko mpige mtoto wa waheshimiwa mpaka waheshimiwa wasikie huko Misri. Akapigwa viboko vile, akapigwa viboko. Baadaye kumaliza, Umar akasema haya maneno ambayo ni kama kaida imesajiliwa katika history, utaisoma. Akasema neno gani? Mata sta'badtum an-nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara, kutoka lini mmewafanya watu watumwa wakati Mungu amewaumba kutoka katika matumbo ya mama zao wakiwa huru? Hakuna mtu aliyeomba utumwa, wala hakuna mtu aliyopeleka application. Kila mmoja amezaliwa huru. Ndio Omar anasema, kutoka lini mmewafanya watu watumwa wakati mama zao wamewazaa wakiwa huru? Na Uislamu hau encourage utumwa, umediscourage kabisa. Ndio maana unaambia ukifanya kosa hili mwache mtumwa wako huru, kosa mwache mtumwa huru. Na hivyo hivyo ndivyo Uislamu ulivyofanya ikhwana, ni ndugu. Ama kafaa inayozungumzwa katika ndoa, Kuna kitu anaita kafaa, ile standard moja kwamba kafaa sio kafaa ya ukabila, kafaa ya iman. Almu'minuna ba'dhuhum ba'dhan akfa'un li ba'd, Waislamu wao kwa wao, yeyote mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni kufu ya mwingine. Sisi kama tuzoea, Mwarabu ni lazima aolewe na Mwarabu mwenzake, Muhindi ni lazima muoe Muhindi mwenzake, Mngazija, maana ndo makabila alokuwepo, amoe Mngazija mwenzake, Mswahili au Mbantu au Mnani amoe mwenzake. Ikiwa kinyume chake, inabidi watu wanauliza, ilikuwaje huyu Mswahili akaoa yule Muhindi? Hapa huyu mshirikina huyu asingeoa hivi, hapa kuna mna. Na mambo kama hayo ukifanya yanakuwa yanashangaza watu. Pale bwana kuna kitu pale. Kwa nini? Kwa sababu sio kawaida. Sio kawaida. Nani alisema si kawaida? Mbona hamshangai mkimwona Mmasai yule alotoga na nini amemuoa mzungu au ameoa mtu mwingine alikuwa sio jinsia yake? Vipi watu wengine wanakuwa haya mambo wala hawayapi aulawia? Waislamu ndo wanayapa, Waislamu ndo wanakatana mapande kama hivyo. Bilal ibn Rabah ameozeshwa dada yake Abdurrahman ibn Auf, milionea wa Kiislamu, wakati yeye ni Muhabeshi, rangi mweusi, Mbantu au mtu yoyote mwingine unayemfikiria. Leo tusikatane mapande. Uislamu wetu ni Uislamu mzuri, Uislamu ambao peke yake unamfanya mtu akaona uungwana katika dini. Mwanamke wa kizungu alisilimu kwa kusikia Wamisri tu, Wamisri wanazungumza yao, anaipenda ile lugha, anasema hii lugha vipi mimi nikija mnabadilisha mnasema Kiingereza, mimi nataka nisikie mnaongea lugha hiyo yenu. Akasema sisi tunabadilisha Kiingereza kwa sababu mtume wetu amesema idha kuntum ithnani fala idha kuntum thalatha fala yatanajja ithnani duna thalith, mkiwa watatu wawili wasiongee lugha, watatu akawa hasikii. Kwa hiyo wewe unakuja hujui Kiarabu, inabidi sisi tubadilishe lugha tuongee Kiingereza unachosikia wewe. Ndio mtume alitufundisha. Mama wa kizungu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Mtume wenu ndo anasema hivi. Manake utakuwa we hujui lugha, tunakusengenya. Umeitikia tu hivi lakini hujui, labda tumkate, tumuue, tumchinje. Basi Uislamu ndivyo ulivyokuwa mzuri hivi. Usiupake matope, wala usitutilie matope dini yetu, wala usituharibie Uislamu wetu. Uislamu ni safi, waliokuwa Waislamu ndio wanaoharibu Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina. Ya tawwab tub alaina wasamihna fima janayna. Ya tawwab tub alaina waghfir lana wa liwalidina. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kesho inshallah tutakuwa Masjid Nur Muhammad kwa Mchina mwanzo, na hapa darasa zinaendelea.
Dunia nashindwa na malimwengu, kwani nayo shuhudia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Hino ndiyo hali yangu mulipokunikimbia. Huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia. Huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri dunia. Nashindwa na malimwengu, kwani nayoshuhudia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Musinitupe wanangu, shikeni wangu wasia. Hino ndiyo hali yangu mulipokunikimbia. Huzuni moyoni mwangu.
Kwa kufikiri dunia. Mawazo yaniumiza toka mulipopotea, na dunia iko giza, sioni pa kuelekea. Uko wapi mafaiza Muhammadi na Safia? Laiti mwanisikiza haya ninayowaambia. Nazunguka na matungu, wapita washuhudia. Metumia nguvu zangu nyinyi kuwaangalia. Nimebaki peke yangu huku njiani kilia, niambieni.